Mwanamke kiongozi mwenye tajriba ya kutajika. Ngilu katika maisha yake ya kisiasa amejulikana kwa kutoogopa kumenyana na wanaume, kutetea haki za wanawake na kujitafutia nafasi uongozini. Atashutumiwa, atalaumiwa na atakosolewa atakayeandika historia ya Kenya na kuacha jina la binti aliyezaliwa wilaya Mbooni Januari 28 mwaka 1952, binti aliyekaidi mila potofu, tamaduni didimizi na taasubi za kike ili kuipa heshima jinsia ya kike katika ramani ya siasa na uongozi. Tunamzungumzia binti ya Michael Mwendwa, Bi Charity Kaluki Ngilu, kigogo wa Kitui aliyegonga vichwa vya habari kitaifa na kimataifa mwaka 1997 kuwa mwanamke wa kwanza nchini kupigania kiti cha urais kupitia chama cha SDP, akiamini masaa ni yake. Lakini matokeo ya uchaguzi huu wa kishindo ukaonyesha wazi masaa bado ni ya jogoo wala si ya Ngilu, jambo ambalo baadhi ya wagombea hawakukubaliana nalo.
We gave Moi and the Electoral Commission the benefit of doubt, and we asked Kenyans to go out and vote, which they did. But we did not know that Moi and KANU had rigged elections to this extent. And the observers, the international observers, have not helped the situation, have not helped at all.
He will still be a fraudulent president. He will not be genuine because he has rigged his way to that position. And they will have no moral authority whatsoever. Because if you are not accepted by citizens whom you are going to rule, then you're going to rule them by force. So he'll have no moral authority whatsoever.
Ni hapa ambapo nyota yake ya kisiasa ilizidi kung'aa, akijiunga na chama cha NPK na baadaye muungano wa NAK, muungano ulioshinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 na kumfanya yeye kupewa wadhifa wa waziri wa afya chini ya uongozi wake Mwai Kibaki. Mawimbi ya siasa yalivuma, dhoruba ikagusa chama cha LDP na kuyumbisha muungano wa NAK kufuatia vuta nikuvute mabadiliko ya katiba na hata kufanya wanachama wengine kuunda chama cha NARC Kenya. Usogora wake ulionekana Oktoba tarehe 5, 2007 alipotangaza wazi kuunga mkono chama cha ODM licha ya kujua tofauti za kisiasa zilizokuwepo kati ya wakati huo Rais Kibaki na Raila Odinga. Kwa baadhi ya wadadisi wa kisiasa waliamini safari yake ilikuwa imefika kikomo mwaka 2013 alipopata kura chache katika kinyang'anyiro cha useneta Kitui kabla ya Rais Uhuru kumpa hifadhi ndani ya serikali ya Jubilee kama waziri. Lakini ukomavu wake wa kisiasa ulidhihirika wazi mwaka 2017 alipombwaga Julius Malombe na kukalia kiti cha ugavana wa Kitui akiwa miongoni mwa magavana watatu wa kike nchini, akiwepo marehemu Joyce Laboso na Anne Waiguru. Na sasa amekuwa mstari wa mbele kupigania sio tu umoja wa Ukambani bali hata umoja wa nchi katika safari ya kwenda Ikulu.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na wale wengine tunataka kuwa kwa serikali, ni lazima tushikane pamoja.
Lakini swali ibuka ni je, ana lipi la kusema kuhusu serikali ya Jubilee ikijulikana fika alikuwa mmoja wa vinara wa Jubilee uchaguzi wa mwaka 2013?
Mimi nimeona serikali ikifanya kazi kwa wananchi na wakiwa na furaha. Na hiyo serikali ilikuwa ya Mwai Kibaki, na tulisema Uhuru akipewa, he will take the country to the next level. Unfortunately, yeye alikuwa pamoja, lakini amefanya infrastructure, barabara, maji amesaidia. Lakini kuko na yule akifanya anamfuta mguu.
Hakika Charity Ngilu ana kurasa nyingi katika kitabu cha siasa zenye maelezo tofauti, huku dhamira yake daima ikisalia kinywani mwake miaka nenda miaka rudi.
And we have to make choices. The choices we make today must be real and decisive. The choices we make today must be the choices that are going to see which direction we are going to go in the next 50 years. Albert Einstein once said that the definition of madness is doing the same thing over and over again and expecting a different results. Kenyans, the choices that we make must be very clear.
We can either choose another 50 years of doing the same thing and hoping for a different result, or we can begin a new journey with a difference. A journey that accelerates the realization of our dreams and the aspirations. A journey that will lead us to the Kenyan promise of a just, fair, and equitable society. I choose the new journey. That is why I have today accepted the party's nomination to run for the presidency of the Republic of Kenya.
Naam, ilikuwa ni miaka ya nyuma baadaye, lakini miaka ya hivi sasa tuko naye ndani ya studio Rashid Abdalla, Bi Charity Kaluki Ngilu.